Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa, opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Ujumbe huu unakujia kutoka kwa kanisa letu la Gospel Outreach. Naitwa Reverend John Gatata, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nakuletea ujumbe siku ya leo ambao nimeupea jina upofu wa kiroho, spiritual blindness. Wakati tunaongea habari ya upofu wa kiroho, kile nataka uelewe ni kusema kwamba ni wakati mtu anakosa uwezo wa kuelewa matukio ya Mungu au anakosa uwezo wa kutambua na kuona matukio ambayo Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana. So actually hii ni condition ambayo mtu ako katika hali ambayo hawezi kuona vile Bwana anavyofanya, vile Mungu anavyofanya, wala hawezi kutambua ni wakati gani Mungu anatenda na ni wakati gani Mungu hatendi. Ukiangalia safari ya wana wa Israeli, maandiko inasema waliongozwa na wingu. Bwana asifiwe sana. Wingu lilikuwa linawaongoza. That means ilikuwa ni lazima waangalie wingu. Ilikuwa lazima waone wingu. Wingu likitembea na wao wanatembea. Wingu likisimama na wao wanasimama. Bwana asifiwe sana. So wale watu hawana uwezo wa kuona wakati wingu linatembea, walikuwa wanatembea hata wakati wingu limesimama. Bwana asifiwe sana. In other words, mtu huyu anaishi maisha, anaweza kuwa ni mkweli ameokoka, lakini maisha yake iko offside na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mtu huyu hajaelewa na hakuna vile amewahi kujua na haelewagi matendo ya Mungu na haoni mambo yale Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana. Na ukweli ni kwamba mtu yeyote ambaye hawezi kuona Mungu, mtu huyo hamjui Mungu. Bwana asifiwe sana. A person who does not see God, that person does not know God. Bwana asifiwe sana. You cannot know God that you have not seen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inatuambia kwamba ikiwa hauwezi ukampenda ndugu yako ambaye unamuona, ambaye unamjua, utawezaje kumpenda Mungu ambaye hujaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima iwe shauku ya kila Mkristo ya kwamba Mungu ayafungue macho yako uanze kuona matendo na njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza kuanzia 15 hadi 18, Paulo analiandikia kanisa hili la Waefeso. Na anasema hii: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Bwana asifiwe sana. Anasema siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana asifiwe sana. Huu ni Paulo anaandikia kanisa la Waefeso barua. Anawaambia, tangu nimesikia habari yenu na jinsi mnavyoendelea na habari ya imani yenu na pia jinsi na pendo lenu kwa watakatifu wote, sijaacha kuendelea kuwaombea, sijaacha kuwakumbuka katika sala. Ili Bwana anasema, sababu hiyo, ili Mungu wetu Yesu Kristo Baba awape nyinyi mambo kadhaa. Number 1, roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijaacha kuwaombea ili Mungu awape nyinyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hapa anaongea juu ya macho ya mioyo. So wakati tunaongea juu ya upofu wa kiroho, tunaongea ya kwamba mtu unaweza kuwa katika in the physical, macho yako ni sawa, you are not blind, lakini ndani, macho ya kindani ambayo ndiyo humuona Mungu yako na upofu, hayaoni. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu once macho yenu yakishatiwa nuru, macho yenu yakianza kuona, anasema sasa mtajua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha ya kwamba kuna mambo fulani katika asili you will never experience them, you will never know them, mpaka wakati ule macho yako ya moyo, macho ya ndani yataanza kufunguliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu macho ya nje, the physical, haya macho tuko nayo, it is very limited. Bwana asifiwe sana. Inaona tu area hii mahali huko, ikienda mbali kidogo haiwezi kuona. Na ndio Mungu anamwambia Abrahamu, sasa imefika wakati wa kukubariki, lakini mahali macho yako itaona, mahali macho yako itaona, hiyo itakuwa yako. Bwana asifiwe sana. Mungu hakuwa anaongea juu ya macho ya kawaida, because macho ya kawaida is just limited. Lakini kuna macho ambayo inaweza kuona zaidi ya macho ya kawaida, nayo ni macho ya mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoongea juu ya upofu wa kiroho, tunaongea juu ya watu ambao wako wazima, watu ambao wameokoka, watu ambao wanaenda mbinguni kwa imani, lakini macho ya ndani hayaoni kitu. Bwana asifiwe sana. Macho ya ndani hakuna kitu inaona. Amen. Na hapo ndio hatari iko. Kwa sababu Macho ya nje ambayo ni ya mwili hayawezi kuona mambo ya Mungu, haiwezi kuelewa mambo ya Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 inasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Paulo ananena na watu hawa wa kanisa la Wakorintho. Bwana asifiwe sana. Na anawaeleza mambo, and this should be the desire ya kila Mkristo, ya kwamba mwili huu wa asili hauwezi ukashika mambo ya mbingu. Bwana asifiwe sana. The flesh haiwezi ikashika mambo ya kiroho, haiwezi ikaelewa mambo ya kiroho. Mwili, Bwana asifiwe sana, it will never. Na ndio sababu unaona mwili unapingana na mambo ya kiroho hata wakati umeokoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ataanza kuelewa mambo ya kiroho wakati macho yake ya moyo, macho ya ndani itakapokufunguka. Wakati huo ndio mtu ataanza kuelewa jinsi Mungu anavyo operate, jinsi Mungu anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu upofu wa kiroho ni upofu ambayo ni mbaya sana kwa mtu Mkristo. When you are a Christian and you are spiritually blind, it's very dangerous because wewe haujui unafanya nini. Na kama unavyojua ya kwamba kipofu lazima aelekezwe. So if you are blind, wewe utaanza kutumiwa hawa wahubiri ambao wanakuja na injili potovu, utaifuata tu because you are blind. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndege wadogo wakizaliwa wakiwa katika kiota, wanakaa pale, mama ameenda, wao ndege huwa hawaoni. Hata wakati ule wakisikia tu kiota imetingizwa kidogo, kile wanafanyaga wanafungua midomo yao, kwa sababu wanatarajia chakula. Little hawajui ya kwamba this time sio mama ameleta chakula, ni adui amekuja kuwa meza. Bwana asifiwe sana. So wakati tunaongea habari ya mtu kuwa kufunguka macho ya kindani, ni ili upate kuelewa mambo ya Mungu na utofautishe mambo ya Mungu, mambo ya wanadamu na mambo ya dunia hii. Bwana asifiwe sana. So when you are spiritually blind, utakuwa unaongozwa tu, unaelekezwa kila mahali utapelekwa, it shall be well with you because you don't mind. Bwana asifiwe sana. Amen. So kila Mkristo lazima atamani kuwa awake. Lazima atamani macho yake ya kindani yapate kuona, ili aanze kuona mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili aanze kuelewa vile Mungu anavyofanya kazi, ili aanze kuelewa vile Mungu hufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko ya mtu ambaye alikuwa kipofu. Nataka tusome maandiko hayo. Kitabu cha John chapter 9, John chapter 9 verse 40. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, Wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Bwana asifiwe sana. Hapa kuna habari ya mtu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hiyo habari utaona huyu mtu alikuwa kipofu, you just read, tangu kuzaliwa. Alafu amekutana na Yesu na Yesu amemwombea ampata kupona. Bwana asifiwe sana. Baada ya kupona, sitaki kufuata the whole details, unaweza kujisomea. Maandiko inasema sasa Yesu akasikia wamemtoa nje. Alipofika kwa Yesu, Yesu akamuuliza, wewe unamwamini Mungu? Akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? So akasema mstari wa 37, Yesu akamwambia, umemwona yeye asemaye ndiye. Akasema, mimi nami Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwengu huu kwa hukumu hili, wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Bwana asifiwe sana. Habari hii Yesu akinena ni habari, huyu mtu ameponywa mambo mawili. Bwana asifiwe sana. Ya kwanza, alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa na Yesu amemponya. Ndivyo yule alitumia mate akampaka macho, whatever happened, akaoga, akapona. Upofu wa kwanza wa asili, physically akaona. Bwana asifiwe sana. But that one was not enough. Hiyo ndiyo hali ya Mkristo. Umeombewa, umeokoka, ni kweli, lakini kuna macho fulani ambayo inafaa kufunguka. So huyu mtu baadaye Yesu amesikia wamemtoa hapo nje, amemkuta, akamwambia, hakuwa amemuona Yesu, yeye hajui, lakini aliponwa. Mafarisayo walikuwa wanajaribu kutafuta njia ya kufunga Yesu, lakini hawakuweza. Bwana asifiwe. So Yesu anamuuliza, wewe unaamini? Akasema, ndio nimeamini. Ha? Basi kama umeamini, Yesu akamwambia, mimi nilikuja humu kwa hukumu. Bwana asifiwe. Ili wasioona waone. Yesu anatueleza sasa ya kwamba kuna macho ingine ambayo inafaa kuona pasipo ya asili. Amemponya ya kwanza, sasa amemponya upofu wa kiroho, ameanza kuona. Bwana asifiwe sana. Na akasema kwamba na wao wale wanaona wawe vipofu. Sasa unaona Yesu amesema hayo, Mafarisayo, ile mstari tumesoma, wakaanza kujihoji, yani huyu mtu anataka kusema si ni vipofu. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakaanza kujihoji, wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema nini siku ya leo, asubuhi ya leo? Wapendwa, tunastahili kuwa na shauku na kuomba Mungu atusaidie macho yetu ya ndani yapate kuona. Bwana asifiwe sana. Naombea wewe ambao unanisikia asubuhi ya leo na siku hii, ya kwamba wewe ambaye umeokoka na maisha yako haijawahi kuona mambo ya Mungu, Mungu akafungue macho yako ya ndani, uanze kuona mambo ya Mungu, uanze kumwelewa Mungu, uanze kutembea na Mungu, kwa sababu upofu wa kiroho hautakuruhusu kutembea kisawasawa na Mungu. Bwana asifiwe sana. It should be the desire ya kila mmoja wetu siku hii ya kwamba macho yetu ya ndani yapate kufunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Unajua kuna yule mtu aliombewa mara mbili na Yesu. Amen. Baada ya kuombewa kuona, akarudi tena. Kaulizwa unaona aje? Akasema naona watu wakiwa kama miti. Kuja tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Alipoombewa mara ya pili akaona watu kama watu. There is need yetu sisi tuone vyema kwa macho yetu ya kindani, tuone vile Mungu anafanya katika macho yetu ya kindani. Tuache kuona watu wakiwa kama miti, tuone watu wakiwa kama watu. Bwana asifiwe sana. Siku hii ya leo ninaomba Bwana, wewe unayesikiza habari hii, apate kufungua macho yako ya ndani uanze kuona vyema katika jina la Yesu. Bwana awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.